Kuna nafasi ingine ambayo unaweza saidia baba na mama na mama.
Hello and welcome back to Obinna TV Updates. Of course, it's your girl Jackie Ogaga, and guys, I'm right here at the front of Kimani Mbugua's grave.
Hello? Are we together? Hello? Tuko pamoja? Wanaume,
As you can see, Kimani is being laid to rest today, and yeah, this is his grave.
kuna mabibi, unaweza tembea tembea tu hivyo. Just make a call. Wanaume hatuna kazi mingi, unaweza tembea tu uende ukisalimiana watu na huko.
This is Kimani's last home.
Kwa sababu mwanaume ni ngumu sana apite hapa aende afungue ile mlango, si ni kweli?
This is where he will be laid. And of course, we are at their home. As you can see, right behind me, the ceremony is ongoing.
Kitu kingine ndio tuanze, kuna vikundi ambazo zimekuja kwa sababu ya ndugu yetu.
Yeah, and the family is also here. This is the parents' house.
Kuna wale walisoma na wao, kuna wengine wametoka Mombasa.
Let me just take you around a bit.
Naomba tafadhali the representative tupatane hapa nyuma, nyuma ya tent kwa haraka sana, ili tuweze kupanga mambo mawili matatu.
Now, these are where Kimani stayed with his dad, of course, before he moved out, say kujitafutia.
Kikundi kingine ambacho ningependa kuwakaribisha ni kama wewe uko hapa na wewe ni mwimbaji, ungependa kupewa nafasi ya kuimba, usiseme hukupewa, tupatane pale nyuma pia tupangane.
Yeah, so these are their home. You can see it's a very green. Yeah, and there is where Kimani will be laid to rest today.
Are we together? Kama umetumwa na kiongozi yote unajua ya kwamba atafika, utuambie, asitokee akae kama sisi.
Yeah, so let me also show you what's going on in the compound.
Sio ndio mpangilio? Ndio tukianza program tunaanza kwa pamoja na tunafanya kila kitu kulingana na utaratibu ambao tumepewa.
Yeah, you can just write a message, your condolences to the late Kimani Mbugua.
Tunaongozwa na kanisa la Seventh Day na wachungaji wamefika na tutafanya mambo yetu, alafu tutawaachia na tukaweza kusonga pamoja. In the meantime, ningependa kukaribisha wanakwaya.
Yeah, and as Obinna TV Studios, of course, we say rest in peace, Kimani.
Si usikae chini. Nyinyi muendelee kwa sababu muko.
Yeah, and people are also here.
Tuache na recording, mtupige physical. Si ni kweli? Si watu imbie? Before wafike naomba tu technical.
You can see. Are we waiting for the body
Niwekee hizo microphone hapa. Hawa wako nazo?
to arrive home?
Mjipange hapa haraka haraka mtupeange nyimbo. Hao viongozi ambao wanasimamia vikundi ambazo zimekuja hapa, tupatane hapa nyuma ndio niwapange venye tutafanya wakati tutaanza program.
Yeah, we are waiting for the body.
Thank you.
Yeah, so this is what is going on. The body will be here in no time.
Haya, thank you. Wenye wamepark hizi magari ambazo ni magari mzuri, hazina loan, hatutaki zichomwe na jua. Hello?
Kwaje?
Nataka tuende tusongeshe hizo gari nyuma kwa sababu
Uko fiti? Yeah.
wengine wanataka kupita hapo na mwili itaingia mpaka ndani na hakuna nafasi.
So we are waiting for the body.
So kama umepark gari unaweza songa nyuma.
The body is coming home.
Na hii ndio wakati hata
Habari? Kim anazikwa hapa? Nasema ndio ulichimba?
Nilikuwa ndani hapa.
Aha. Niliwachukua masaa mangapi hivi?
Nilikuwa masaa kama 4.
O, masaa kama 4.
Kutoka saa 6 tulikuwa tunatoka hapa saa ngapi? Mimi nilikuwa napika hapa.
Aha. Ulikuwa unapika nini?
Nyama.
Oh, we ni nani wa Kim?
Ha?
We ni nani wake?
Ni pesa yangu.
Oh, ni rafiki yako? Mmesoma pamoja? Ah.
Namjua.
Aha.
Sasa hii na mimi nauzaga madogi.
Aha. Ah. Oh.
Mimi ni mwalimu.
Aha. Aha.
Nikiambia up napanda kwa pikipiki.
Mm. Oh, unaweza ongea na dogi?
Mimi naongea na maumbwa.
Ah.
Ni kwenye siti hata hizi ziko huku.
Ah. Ah.
Kila piki na umbwa.
Aha, hebu tuende uongeleshe.
Lakini kwenye naona niko na shida sababu hata start sina.
Ah.
Ati uniona TikTok.
Mm. Mm.
Kama nipatana na mtu wa bahati aniambie, mtu ende kwangu nikuonyeshe umbwa zangu hata naweza kutafutia kazi.
Mm. Oh, hizi ni zako?
Hizi ni za huku.
Oh.
Hizi ni za huku lakini hata hii kusika sikuwaga ati mambo ati kusika kama hii.
Eh.
Kusika kama hii inasikangwa hii.
Mm.
Kuja.
Inafikago namna hii. Unaangalia?
Kwani hakuna nyama?
Kona uoga huku. Acha tupee hivi. Ni mingi kuja. Umeniambia huku ni best yangu kuja. Nataka kujiona leo kwa habari. Naizikaga kwa mdomo hivi.
Mm.
Eh. Hata sasa mimi tu ni tu mimi naonaga
Mm. Mm. Ah. Ah.
nifanye kazi ya sababu ukinipiza madogi nakuletea ma German Shepherd.
Mm. Mhm.
Eh? Sasa kuna yangu German Shepherd mimi naitwa Komanda huku.
Mhm. Aha.
Nilitoka Githurai.
Oh, uko ulitoka Githurai?
Mimi wa Githurai, mama yangu ako hapa chini.
Mm. Mm.
Tukachimba hii shimo, tukaweka hii, tukakula.
Aha.
Na mimi naona. Brother yangu akajinyonga. Brother yangu kujinyonga akashindwa ni aje sana sana.
Ah.
Nyoka.
Mhm.
Naitwa Antoni. Ah.
Mm.
Watu ni hapa chini.
Oh. Sijali, kila kitu itakuwa sawa. Mm.
Hata hawa mapande wako huku wananijua wote.
Mm.
Eh.
Yeah, so guys,
Uzima wa daima, haleluya, kwake Yesu tauona. Ukimtazama tu, haleluya, wokovu pekee kwa Bwana. Tazama, tazama, ishi sasa, kumtazama Yesu. Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Amenena mwenyewe, haleluya,